Kusema chaguo sahihi inaweza kuwa chaguo sahihi au isiwe sahihi. Usahihi utapatikana vipi au sio sahihi? Usahihi wake utapatikana baada alipofika hapa, baada ya kumuona uwanjani, matokeo yake ya uwanjani ndio tutakayojadili zaidi, kumuona huyu alikuwa bora kwa Yanga au sio bora. Ila kwa sasa hivi kusema moja kwa moja kwamba Skudu hayuko vizuri, atafaa au hafai, itakuwa si rahisi, lakini tumwangalie uwanjani, kwa sababu Skudu kama Skudu ukimtazama katika michezo yake iliyopita na timu yake iliyoshuka daraja, alikuwa si mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, isipokuwa tu inaposemekana naye Skudu ana injali ambazo ndio maana muda mwingi sana hakuwahi kutumikia timu yake kwa kucheza mechi nyingi. Lakini kwa kumjaji kwa Yanga tutamwangalia uwanjani, na muda mwingine injali haiwezi kusababisha mtu kukosa kumsajili mchezaji, kwa sababu injali muda mwingine iko ile ya muda mrefu na kuna zile injali za muda mfupi. Ukisema kuhusu namba 6 ambayo tulikuwa tunaitazamia kwa Yanga ambayo kwa wanainadi kwa muda mrefu, inaweza kuwa sasa mwezi huu namba sita. Kwa mtazamo wa wengi au binafsi mimi naona kwamba sio huyu ambaye alikuwa wanamtarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwamba kipindi kile wanachosema kwamba namba 6, hata tetesi za hapa na pale ilikuwa inaonekana ni yule mchezaji ambaye aliyekwenda sehemu ya pili, na hata kusudio tulikuwa tunachokonyoa mambo haya kutaka kuyajua, kwa tunajua kabisa ndio ipo hivyo. Lakini sasa kwa sababu yule amekosekana na tayari tumewalisha baadhi ya mashabiki wa Tanzania kwamba kuna namba 6, huwezi tena ukasema uitoe ile namba, watu watakushangaa. Bwana alikuwa anasema namba sita, namba sita, mbona leo hatuioni? Itakuwa huna cha kusema. Fanyeje? Kwa cha msingi tumtafute mwingine mbadala wa namba 6 ile, basi tuiweke namba 6 ingine, na kwa sababu walikuwa hawajui tunamkusudia nani, hata huyu tukimweka hakuna tena maswali wala kiulizo. Lakini binafsi naona namba 6 waliokusudia Yanga na Penadi sio hii, sababu hii nikiangalia namba 6 hii na ile ambayo wanaikusudia kwa kuitoa, nilijua atakuwa mchezaji mmoja ambaye wa hatari sana wa Afrika, lakini huyu ni mchezaji ambaye wa kawaida, ni kweli anajua, lakini sio hatari kivile.
Kwa hiyo unasema Skudu hakuwa namba 6 ambaye amekusudiwa na Yanga, na badala yake unataka kusema ni Fabrice Ngoma ambaye wekundu wa Msimbazi Simba wamemuwaya ama kumtoa airport pale, ndio pengine alikuwa ni chaguo la Yanga. Kwa hiyo vipi sasa na hata Skudu kutangazwa ndio namba 6 wa Young Africans? Na kwa nini usiamini kwamba huyu ndiye ambaye alisubiriwa ama kukusudiwa kwa muda mrefu?
Yule ambaye aliotoka Kongo, ambaye Simba ambaye walikuwa wamemteka uwanja wa ndege na kusema Ngoma yeye, ambaye ndio mtazamo wa wengi, hata minong'ono ya chini kwa chini tulikuwa tunaisikia tetesi tetesi kwa wenyewe hao, alikuwa ni yule. Lakini baadaye kusikia yule bwana ametekwa, ndio tukaona hata ile namba 6 yenyewe ikawa sasa ile kasi ya kuongea nayo ikawa inapungua zaidi, angalau ikawa bado inaendelea, lakini sio kwa kishindo kama kwa kipindi kile ambacho walichokuwa wanakiongea.